Yes. These are my relatives. This is my cousin. Yes, he's the son to the bishop. Now, this one calls me Benko. Bwana asifiwe sana. Yes, I'm an uncle to him. Yes, this one, she's my cousin too. She's a sister to this man. Yes. Who are you? Yes. A last born brother. Yes. Are you born again? Thank you. Yes. Maybe to those who have come with, yes, I have a link here. I have a link here. But I'm not using this link to come and minister here. Amen. My aunt, I and my brother, in the whole family of ours, my aunt is your bishop, right? Lakini yeye akiwa askofu wenu na mimi na mwingine ambaye ninafuata, sisi ndio Bwana ameamua kuwa makuhani kwa familia zetu. Praise the Lord. Na hiyo ni jambo moja ambalo ninamshukuru Mungu na kumtukuza kwalo. So nilitaka kuwa introduce hawa. Where is Betty? Oh, wow. Nimepata habari. Yes, we have to have another senior who always sits here, who ananihudumia sana wakati niko hapa. So unaona kutopatikana kwako inamaanisha kitu. Kwa hicho kitu umekikalia wakati hauyuko, is your absence being noticed? Bwana asifiwe sana. Amen. So wakati hauyuko kanisani inatambulika kwamba huyuko, ama ikisemekana secretary wa kanisa hayuko, anapendaga kukaa aje, anavaaga nguo ina, yani you start describing a person. Bwana asifiwe sana. Lakini sinaona nimejua Betty hayuko, lakini sio kwamba because she is my cousin, no. Just because of the service she offers in this church. God bless you so much. Situwapigie makofi. We came, five of us. Some have been here. To some, this is their first attempt. And I bless the Lord for that. Since I started coming here, there is someone who never left me behind. And if it is correct English, say yes. If it is not, tell me I use the correct English. Eh? There are those people that are, when I started coming here, they never let me go alone. They have been together with me. That is my Caleb, I being Joshua. I being Moses, he have been my Aaron. Praise the Lord. This brother of mine here, kindly introduce your name, then return the microphone to me.
Praise the Lord. Yeah. Wow. It's nice to be back. Yeah, it always feels good to be back here. Nijikwaga, wacha nitumie Kiswahili. Napenda Kikuyu. Nikiwa huko situmiangi Kikuyu sana. Nikipata chance tu ya kutumia Kikuyu.
They understand it, use it.
Yeah.
Yes.
Okay. Okay. Praise the Lord. Yeah. I'm Josephat Mwangi Muchoki. Kiamua kunitumia pesa na M-Pesa. Majina ya confirmation ndo haya. So, ndio usitume mahali kwingine. Ni Josephat Muchoki Mwangi. Praise the name of the Lord. Yeah, nimeokoka, Yesu ni Bwana na nafurahia kurudi hapa. I'm happy. Praise the Lord. Tunakujanga hapa kuhudumu, lakini by the time napewa microphone huwa nahisi kwamba nimehudumiwa. Praise the Lord. From the way you praise, you guys are amazing. Praise the name of the Lord. Let me tell you something. I've been very many churches from the time I came to Nairobi, but this is an extraordinary church. Praise the Lord. From the way you pray, the way you worship, the mode of dressing. Wow. Sijui niseme nini, but you people are present.
So I'm Josephat Mwangi Mochoki again, and I'm a student. Praise the Lord. Married to no one. So God bless you and do you good. Yeah.
Yes, he has said that he's married to no one but to Jesus. Any lady who is searching, searching, yes, you can. Yes. Yes, I have a, okay, yes. I have my sister here who is taller than I. Yes, when she smiles, yes. Kindly say hi. And by the way, she might be the unique person under this roof right now. She might be unique. Okay, apart from her, nega na maana kuo nĩ ndege. How many have ever been traveling by aeroplane? No, I mean the real one. The way you get to your vehicle and you, yes? Very soon. Others are raising hands very soon. So how many have ever been bebwa by a ndege? Amewahi bebwa, si utawahi bebwa, amewahi bebwa. Wamewahi bebwa na ndege. Ah, bahati mbaya. Bahati mbaya. But ukimnuzia ananuka ndege, harufu ya ndege. Si tusalimie. Na sio ndege ile bird, aeroplane.
Bwana asifiwe. Haleluya. Naitwa Grace, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimefurahia kuwa in your midst. Mnasifu vizuri, nimefurahia na yeah.
Tumpigie makofi mazuri. Yes, I have my brother here. Her together with him. It is their first time to be here. Yes.
Kanisa, Bwana asifiwe. Hamjambo. Nawasalimu tena, hamjambo. Kwa majina yangu naitwa Steven Mushiri, nimeokoka, nampenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Kanisani kwetu mimi ni wa praise and worship. Na kenye nimeona sasa sitasema mimi ni wa huko tena. Iwapo na hema tu na ni kudance na mwenye ameshika mic ahemi. Nilidhani wazee wataangusha hema. This is so amazing. I'm happy to be here. May you be blessed.
Amen. Amen. Situmpigie makofi mazuri. I want you to tap the anointing. Next Sunday in your church, lead the praise and worship with such mood in Jesus' name. Yes, I have another sister here. Akona kitu sijui ni mboshoi. Yes. Wacha tusalamie na tutabarikiwa.
Good afternoon. Good afternoon, everyone. My name is Ruth Kihara. I'm born again. Christ is my personal savior. Furahia kuwa katika wema wa Bwana. Bwana asifiwe. This is the day the Lord has made for us to rejoice. Glad in him. Bwana asifiwe. Nimebarikiwa sana. Nimebarikiwa sana. This is not first time to be here. Nishai attend kesha service na nimebarikiwa sana. Mbarikiwe.
How was it? It was so glorious, it was so joyous. Na kuna kitu tuliacha tumefanya. Kilitendeka? Iko? Wow. Sasa hakuna ile kusukuma kusukuma kwingi, ni kugusa tu inamwaga maji. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Yes. Ma'am. Oro rokogi. Ama yuna bawi ni weji.
Amen. Steve, they have been entrusted upon her shoulders.
In Jesus' name.
To those people that I've come with, she's the sister to my mom. In 2017, I came here with my mom. It was in September. Na Mungu alitubariki sana. Praise the Lord. Hizo baraka ili tuanze kazi. Tulikuja kwa sababu ya kazi. Bwana asifiwe sana. Si upatie mtu high five umwambie karibu katika neno. January date 14. Yes, January date 14, 2018, I was here. Na mchungaji Steve alinibariki sana wakati alisema ni Ketulumo ama ni Ketundumo. You preached about Ketundumo. Na necha ngwatie mono. Na gukitwo ndathi mapio. Amen. Najifundisha Kikamba bado. Asante. Wapendwa wa Jehova Shama, mmekuwa baraka kwangu. Mumebariki moyo wangu sana. Na hivyo niko na furaha kufika mbele zenu tena kuja kulileta neno la Mungu. Naheshimika kusimama kwa wasomi wa Biblia na kuleta neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna watu wako na vyeo tofauti, lakini wameketi hapo ili wasikize kile Bwana ananena mchana wa leo. Si Mungu wa mbingu awabariki. Could be, it might be my last sermon here nikiwa singular. Could be. Nikiwa singular. Maybe that time nikikuja, what do we call it? Maybe I'll be multiple in another way. Yes, I want to bring the word of God very briefly. Mnawaka moto. Hey. Hey. Power comes. It strikes you. There's somewhere in the Bible, in the book of Luke, the Bible says, ati neno la Mungu litakapokuangukia litakusiaga tikitiki. I think that word came to me. Na nikajipata I'm trying to make my move, lakini Roho Mtakatifu akaniongoza. Hey. We have a slogan in our church. We always say, if possible, make this your... And for your information, if I bring friends here, apart from him, I don't bring the rest back. Maana kuna watu nilileta hapa karibu wakatalie huku. Kuna wengine waliniambia, wewe mchungaji endaga, tutakuja. Nikaona hapa hii watu wa Jehova Shama inaninyang'anya watu. Lakini ashukuriwe Mungu. Kwa sababu hii yote ni kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Wakati Yohana alikuwa anamtengenezea Yesu njia, ha? Pengine ninakuja kuandaa njia ambapo hema yangu itakuwa wapi? Hapa. I don't know. We don't know. You know, when God wants to do something, God do his things in a mischievous way. Katika njia ya utatanishi sana. Kwa sababu alikubalia Farao, alikubalia Musa akae kwa Firauni hadi ajue ujanja wote wa Farao. Kisha akamwambia, na sasa kwa sababu uko na hekima na maarifa, sasa toka ili uweze kuattack. Nataka tulete neno la Mungu, maana ni vyema. The previous Sunday, I need to have a, yes, my interpreter, come, we move together. Because nikihubiri peke yangu nitachoka. Wacha tusaidiane na huyu ndugu. Akipewa microphone kama ni ya wireless itaweza kuwa ya baraka sana. Na kama kuna Biblia ya Kiswahili itakuwa vizuri sana.
Yes. The previous Sunday,
Jumapili iliyopita
I managed to speak in our church.
nilibahatika kunena neno katika kanisa letu.
And when I was looking the sermon, or I was finding the sermon to preach today,
Wakati nilikuwa nikiandaa neno ambalo ujumbe ambao nitakaonena siku ya leo,
the Holy Spirit convinced me to preach what I preach in my church.
Roho Mtakatifu akanisukuma kwamba ninene neno ambalo nilinena pale kanisani.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I believe after we have gone through this sermon,
Naamini ya kwamba tutakapomalizia kupitia hili neno,
the Holy Spirit shall help us to acquire
Roho Mtakatifu atatuwezesha kupata
what the Word of God is teaching us.
kile ambacho neno la Mungu kinachotufunza.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When I was speaking the previous Sunday in our church,
Wakati nilikuwa nikinena katika kanisa letu,
I was speaking about the power that maketh things to happen.
nilikuwa nanena kuhusu nguvu ambayo inafanya vitu na vifanyike.
And I pray today as I minister the same sermon to you,
Na nikaomba kwamba nikinena lile neno hapa siku ya leo,
the power that maketh things to happen.
kwa kwamba nguvu inayofanya mambo yatendeke,
May you receive this power
na ukapokea hiyo nguvu,
so that any kind of a mountain that has ever been in your life,
kwa sababu ili katika maisha yako,
any kind of a mountain that have been in your life,
kila mlima aina yoyote ambayo imekuwa katika maisha yako,
when you acquire this power,
ukipokea hii nguvu,
you shall use this power to level that mountain.
utatumia nguvu hii kuondoa ule mlima.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
The power that maketh things to happen.
Nguvu inayofanya vitu zikafanyike.
This is the sermon that I brought to Jehovah Shammah
Hili ndilo ujumbe ambao nimeleta katika Jehova Shammah,
to speak to the brethren of this church.
kunenea mandugu wa kanisa hili,
The power that maketh things to happen.
nguvu inayofanya mambo yakatendeke.
And maybe I could start by introducing this.
Na pengine ningeweza kwanza kwa kutayarisha hili, kuelezea hili.
Things don't just happen.
Mambo hayatendeki vile tu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Things don't just happen.
Mambo hayatendeki kwa hivyo tu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
You don't just prepare the meal and bring it to the table.
Hutayarishi ama huandai chakula na kuleta kuandaa mezani.
You don't just go to the shower room and you take a shower.
Huendi tu kwa bafu na ukaoga.
Things don't just happen.
Mambo hayatendeki hivi tu.
There is power that causes things to happen.
Kuna nguvu inayofanya mambo yakatendeke.
And things happen in two ways.
Na mambo yanatendeka kwa njia mbili.
And there is power that enables things in two ways.
Na kuna nguvu inayofanya mambo kwa mara mbili.
One, things happen in a negative way.
Mara ya kwanza, mambo yanatendeka kwa njia isiyokuwa ya kawaida.
There is power that makes things to happen in one way.
Kuna nguvu inayofanya mambo yafanyike katika njia moja, kwa njia ambayo siyo halali.
In a negative way. And they say there is another power that makes things to happen in a positive way.
Na kuna nguvu nyingine inafanya mambo kufanyika kwa njia sawa.
Therefore, when things are happening,
Kwa hiyo mambo yakitendeka,
things are happening in a negative way.
mambo yanatendeka kwa njia isiyokuwa sawa.
Other things are happening in a positive way.
Mambo mengine yanatendeka kwa njia sawa.
Therefore, when things are happening, there is power that pushes these things to happen,
Kwa hivyo mambo yanapotendeka, kuna nguvu inayofanya haya mambo yakatendeke.
either in negative way
Inaweza kuwa kwa njia iliyokuwa sawa
or rather in a positive way.
ama njia isiyokuwa sawa.
What you have to know is
Lile ambalo unataka kufahamu ni kwamba
things happen.
mambo yanatendeka.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah. When things are happening,
Mambo yanapotendeka,
there is power that pushes those things to happen.
kuna nguvu inayosukuma yale mambo yatendeke.
When there are witchcraft in the society,
Wakati kuna ulogi katika jamii,
there is power behind them.
kuna nguvu nyuma yake.
When people are filled with the Holy Spirit,
Watu wakijazwa na Roho Mtakatifu,
there is power behind the happening.
kuna nguvu juu ya hayo mambo yanayotendeka.
Hallelujah!
Haleluya.
The power that makes things to happen.
Nguvu inayofanya mambo yakatendeke.
Tikisa kidogo jirani yako.
Which power do you have?
Ni nguvu gani uko nayo?
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako.
Give high five people.
Patie high five na umuulize
Which power do you have?
una nguvu gani?
Hallelujah.
Haleluya!
There is power in you.
Kuna nguvu ndani yako, kuna nguvu ndani yako.
There is power in you. In a witchcraft, in a sorcerer, in a diviner.
Kuna katika uloki, katika wale watu wana uloki, katika mambo ya uloki,
There is a power behind him.
kuna nguvu katika hilo jambo,
There is power in a person.
kuna nguvu katika mtu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
In a born again Christian,
Katika mtu ambaye ameokoka
there is power inside the person.
kuna nguvu katika huyo mtu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. In the preacher,
Katika mchungaji ama mhubiri
there is a power inside.
kuna nguvu ndani yake.
In an interpreter, there is a power behind.
Katika mkalimani kunayo nguvu ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya, praise the Lord.
Hallelujah. In a believer, in a believer, there is a power behind.
Katika mwaminifu, katika mjumbe kuna nguvu ndani yake, kuna nguvu ndani yake.
There is a power behind. When a person slides,
We mtu wakati anateleza,
that power wake him up.
ile nguvu ya kukuamsha,
So there is a power behind you.
kuna nguvu katika ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya, praise the Lord.
Hallelujah. I'm speaking to somebody.
Naongelelea mtu, kunayo nguvu, kunayo nguvu inafanya mambo yakatendeke.
There is power. There is power that maketh things to happen. The Bible says, we are the highest.
Biblia inasema sisi ni watu wa kumiliki, tunamiliki
We are the highest. The power that raised Jesus from the dead.
nguvu ambayo ilimfufua Yesu kutoka kwenye wafu.
We are the highest of that power.
Sisi tumeimiliki hiyo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Why are we hired of those powers?
Kwa nini tumiliki ile nguvu?
So that we can speak on any dead soul.
Ndiposa tunaponenea na roho ambayo imekufa
We bring it back to life.
tunaileta katika uzima.
Any dead marriage,
Katika ndoa ambazo zimekufa,
any dead relationship,
zile relationship zimekufa,
we have been given power.
tumepewa nguvu, tumekabidhiwa nguvu na mamlaka,
We have been given power. The power that maketh things to happen.
nguvu inayofanya mambo yakatendeke.
That power.
Hiyo nguvu
We are the highest of those powers.
tumeimiliki ile nguvu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Patia watu watano high five.
Manengere high five watu watano,
Patia watu watano high five.
patia watu watano high five.
Ask them, do you have those powers?
Muulize kama unayo nguvu, muulike nena hinya
Do you have those powers? So that resurrected Jesus.
nguvu iliyomfanya Yesu afufuke.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
The power that resurrected Jesus.
Ile nguvu ilimfufua Yesu,
Do you have those powers?
uko na hiyo nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Imagine Jesus is walking to his friend's house.
Hebu waza hili, Yesu akitembea kwa rafiki yake
And the Miriam and whoever,
Miriam na huyo dada yake,
and together with those who are mourning,
na hao wote walikuwa wanaomboleza.
they told Jesus, your friend
Wakamwambia Yesu, wewe
Lazarus, his body is even stinking.
rafiki yako Lazaro, hata mwili wake unanukia,
His body is stinking.
mwili wake unanuka.
Jesus asked, where have you laid him?
Yesu akamuuliza, mmemweka wapi?
Then Jesus walked.
Yesu naye akatembea.
The power that was in Jesus,
Nguvu iliyokuwa ndani ya Yesu akaongelelea Lazaro.
he spoke to Lazarus. Lazarus is just asleep.
Lazaro amelala tu.
Lazarus, wake up.
Lazaro, amka.
Lazarus, wake up.
Lazarus, rauka.
Lazarus, wake up.
Lazarus, rauka.
Today, today, we are speaking to every dead business.
Siku ya leo, siku ya leo tunaendelea mtu yoyote ya biashara.
My business, my business, wake up.
Biashara yangu, biashara yangu, arauka.
My business, wake up.
Biashara yangu, rauka.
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 Yesu, nguvu
Power that brought Lazarus back to life.
ambayo ilimfufua Lazaro.
I'm speaking of those powers.
Nanenea kuhusu hizo nguvu siku ya leo.
Today, those powers, they are here.
Hizo nguvu ziko mahali hapa, ziko mahali hapa, glory ziko hapa.
They are here. They are here. Those powers, they are shaking somebody.
Hizo nguvu zinatikisa mtu, hizo nguvu zinamtikisa binadamu, zinamtikisa mtu.
Those powers, they are shaking somebody. They are shaking somebody. Your life is coming to a new turnaround.
Maisha yako yanachukua mwamko mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. The power.
Nguvu, nguvu,
The power. Hey! Arise on your feet.
amka kwa miguu yako, na ukaamke kwa miguu yako, na uka kwa miguu yako.
Arise on your feet. Arise on your feet. Give 5 people a high five.
Patia watu watano high five,
Give them 5 people.
wape high five watu watano,
Tell them arise.
waambie rauka, nguvu iko mahali hapa, pokea, nguvu iko mahali hapa, rauka, nguvu iko mahali hapa.
The power is here. Arise. The power is here. Arise. The power is here. Hey! Hey!
Amka, Twenake,
God on The power is here.
Nguvu iko hapa.
There is a church in Nairobi
Kuna kanisa Nairobi
that it is written, the glory is here.
imeandikwa ya kwamba utukufu uko hapa, na siku ya leo tunanena
And today we are saying, the power of God is here.
nguvu ya Mungu iko hapa,
The power of God is present.
nguvu ya Mungu iko mahali hapa,
The power of God is present.
power ya Mungu iko hapa.
Hey! That power is here.
Hiyo nguvu iko hapa, hiyo nguvu iko mahali hapa, na hiyo nguvu iko mahali hapa.
That power is here. That power is here. The power, the power, the power, the power, the power, the power.
Power, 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 nguvu, nguvu, the power, the power.
When men receive that power,
Watu wakipokea ile nguvu
they are no longer ordinary men.
hawakui watu wa kawaida tu,
They become supernatural men.
wanakuwa watu wana nguvu isiyokuwa ya kawaida, inakuwa kwa sababu ya nguvu.
Men full of power. When they receive that power, there must be a difference.
Wakipokea ile nguvu, lazima kuwa na utofauti.
When women receive this spirit,
Wanawake wakipokea nguvu,
when they receive this power, they will no longer be emotional women.
nguvu, hawatakuwa watu wa mushene,
They get a new transformation.
wanapewa jina mpya.
I'm speaking about the power.
Nanena juu ya nguvu, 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 nguvu
The power. The power. The power. That makes things happen.
inafanya mambo yakatendeke.
The power of Jesus.
Power ya Yesu Kristo, nguvu ya Yesu, Yesu Kristo, power ya Yesu Kristo.
The power of Jesus. The power of Jesus. This power resurrected Jesus.
Hii nguvu ilimfufua Yesu.
This power,
Nayo hii nguvu
when it comes to young men,
ikikuja kwa vijana, Biblia inasema katika kitabu cha Yoeli
the Bible says in the book of Joel 2:28, I shall fill young men with the Holy Spirit,
2:29, nitawajaza vijana na Roho Mtakatifu
and they shall see vision.
na wataona maono.
I shall fill men with the Holy Spirit,
Nitaona wanaume vijana wakiwa na Roho Mtakatifu
and they shall dream dreams.
na wataota ndoto,
I shall pour my spirit
na nitaweza kumwaga roho wangu katikati ya wanawake, na hawa wanawake watatabiri, they will prophesy.
among women, and these women watatabiri, watatabiri. That power of enablement,
Hiyo nguvu ya kuwezesha iko hapa Jehova Shammah.
it is here. Power.
Hiyo nguvu
Hey, hey, power.
haitapokea nguvu.
Mupatie haitani ukimwambia receive that power.
Amukira hinya. Receive the power.
Hallelujah.
Hallelujah.
That power is here.
Hiyo nguvu iko hapa.
Hey.
Hey.
Umezoea kuota ndoto ndoto mbaya.
Ukoretwo ũgĩciria ũrota iroto cia ũguo.
Today is your day.
Today ni siku yako.
We have to put a new dream.
Lazima tuweke ndoto mpya.
And when there is this power here,
Na wakati hiyo nguvu iko hapa,
there must be an exchangement.
lazima kuwe na hali ya kubadilisha
The power.
nguvu.
Power.
Power.
Imagine
Hebu na uwaze
a man operating under a curse.
mtu akiendelea katika hali ya laana,
Can someone walk through the church and bring me a curse here?
na azunguke tu aniletee laana hapa.
Say it again. Say it louder. Do you want to hear?
It cannot be touched.
It cannot be Hutios. Yes.
Cannot be you.
You cannot touch curse.
Huwezi kuza laana.
Curse is just a negative energy.
Laana ni nguvu isiyokuwa sawa. Ubuhashi. Hashi, hashi.
Someone has just gotten married.
Mtu ameoleka tu,
Then in a short while they start experiencing miscarriage.
baada ya muda mdogo mtu anaanza kupata miscarriage.
That person is operating under a curse.
Huyo mtu anaendelea katika hali ya laana.
That is just a negative power
Hiyo ni nguvu isiyokuwa sawa
that is operating under that man.
inayofanya kazi juu ya huyo mtu. Nyumba yako
He's traveling to somewhere, then her car got mechanical problem.
anatembea na mpata gari yake iko na shida.
That is a person operating under a curse.
Huyo ni mtu ambaye anafanya kazi,
Maybe the 3 or 4 of us.
kwa sababu tungeweza kutumia kitanda kimoja tukiwa watatu ama wanne.
So you take your supper quickly
Unachukua chakula chako haraka,
so that you may run to bed.
ndiposa na ukakimbia kwenye kitanda.
At least when someone comes, you're on the corner side.
Ndiposa mwingine akija, wewe uko ile side ya kona.
So I'm speaking on a prophetic what you are supposed to do.
Na nanena kwa njia ya unabii vile tunavyofaa kufanya.
When we were sleeping,
Wakati tulikuwa tukilala,
you could stretch.
ungenyoosha mguu.
Then I could step on Dan's head, my brother.
Angekanyanga kichwa cha kakake.
And because I'm a child,
Na kwa sababu yeye ni mtoto,
I don't care.
I don't care.
I speak this in a prophetic way.
Na nena hii kwa njia ya unabii.
This room is not enough for us. We need to stretch.
Inabidi tu tumenyoosha miguu.
And because we cannot stretch on this side,
Na kwa sababu hatutanyoosha upande huu, kuna barabara. We can.
we can stretch
Yes we can.
and we can.
And we can. Yes we can. Twaweza.
That is a prophetic. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That time we were here, we bought this.
Wakati tulikuwa hapa
And personally, I did not contribute.
na mimi sikuchanga chochote.
But because I'm a prophet of the Lord,
Na kwa sababu mimi nimeambiwa Mungu,
the prophet of the Lord went to the house of the widow.
nabii wa Mungu akatembelea yule mama mjane.
Prepare the first mukorogo for me.
Utengeneze pancake ya kwanza kwangu.
Prepare that mukorogo for me.
Hiyo mkorogo wewe andaa na unipatie.
Then we only have this little for me and my son.
Tuko na hii tu ni yangu na kijana wangu.
Na nigetha menye mũtumia nĩ endete mũno rĩ.
Na ndiposa ujue huyu mwanamke alikuwa amejipenda.
It is for me
It is for me and my son.
and for my son. It is not for my son and mine.
Sio ya kijana wangu na mimi, ni yangu, ni yangu na kijana yangu.
It is for me and my son. It cannot be enough
Haiwezi tosheleza
for the third party.
mtu wa tatu.
But the prophet said,
Lakini nabii akanena,
because the prophet had the power that maketh things to happen.
kwa sababu nabii alikuwa na nguvu ambayo fanya mambo yatendeke.
I don't need a kahuri here. I don't need that.
Hahitaji hiyo kahura rugio.
Prepare the fat, the first one.
Wewe tengeneza, andaa ya kwanza na unikabidhi mimi.
Give it to me. Read the word of the prophet.
Amini neno la nabii na uweze kujinyoosha.
Stretch yourself. Stretch yourself
Jinyooshe
in a position that you can occupy.
kwa ile kiwango ambayo unaweza tosheleza.
If you can stretch yourself to that angle,
Kama unaweza Kustretch hivi tu.
Do you know what?
Unajua nini?
Whatever you will possess,
Kile ambacho utanyakua ama utapata
it will be going this way.
itakuwa inaenda hivi.
You cannot expand, you cannot go this way.
Huwezi enda hivi.
You cannot go this way.
Huwezi enda hivi.
So it's like you are in a calabat.
Ni kama uko kwa karabati.
You cannot, hata miguu magoti ikienda ipite kiwango ya urefu hapa, then you stuck there. But when you possess,
Lakini utakapopata unanyakua,
even you can be able nothing will hinder you.
hakuna kitakachokuzuia.
When you have this power, you possess the best of the land.
Ukiwa na hii nguvu unapata nafasi ya Amen.
When you have this power, you possess the best you want.
Ukiwa na hii nguvu unanyakua kile chote ni kizuri ambacho unataka.
Then what is it?
Radhi atia.
Whatever you possess with this power,
Kile ambacho utanyakua kwa hii nguvu,
unatembea Soweto mzima ukisema
ugathiĩ Soweto ũgima ũkiugaga
mayane marurume, mayane marurume, maya no marurume, mairathimo mbure kuhe mayane. Unatembea Kayole mzima ukisema maya no marurume. You are driving a V8.
Unaendesha V8, unaendesha hali, unaendesha Fielder,
You are driving a Harrier. You are driving a Fielder. But you are saying to the community, these are just bystanders.
lakini wasema kwa wajamii, hizi ni zandas, hizi ni zandas pekee.
These are just bystanders. The rain is about to fall.
Mvua iko karibu yeta.